Dalili ya 12 ni kuwa na majibu mabaya kwa watu wanaotaka kufanya biashara na wewe. Huna hasira, ila una majibu ya ovyo tu. Yaani mtu anataka kukwambia kitu kizuri, anakushauri jambo zuri, anazungumza na wewe kuhusiana na biashara vizuri, labda hata anaweza kukuambia kwamba bwana, nimeona shambani kwako kule, nimeona kama wananyemelea wanyama, nenda kule kafanye utaratibu wa kuona namna gani. Sema achana na mimi bwana. Mambo gani unaniambia? Nani anaweza kuingiza wanyama kwenye shamba langu? Ili mradi tu mazao yaliwe na usifanikiwe. Yaani unakuwa na majibu ya hovyo, majibu yasiyokuwa mazuri kwa mtu ambaye anakutaka kuambia kitu chenye mafanikio, kitu chenye matokeo bora katika maisha yako. Wewe unakuwa na majibu ya hovyo. Wakati mwingine hata unaweza kuwa dukani unauza, mtu akakuuliza kile pale shingapi na kile shingapi. Sasa hebu fikiria unataka kununua nini, usiniulize ulize maswali. Fikiria kwanza unataka kununua nini, usiniulize ulize maswali. Manake unachukia kile kitendo cha kuulizwa maswali na unakuwa na majibu ya hovyo wakati unaulizwa maswali. Na mfanyabiashara hataki kuulizwa vitu 10 vyote anatakiwa ajibu. Ili mradi kitanunuliwa kimoja au atakwenda na ile kujua kwamba kitu fulani pale kinauzwa kiasi fulani. Akienda pengine kikaongezwa shilingi 10 tu, akarudi kwako kununua. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na majibu mazuri au majibu yanayostahiki pale unapoulizwa kwenye biashara yoyote. Lakini dalili ya mtu ambaye amesibiwa na sihiri, amesibiwa na majini wachafu, amesibiwa na hasadi, dalili ya 12 ni kuwa na majibu mabaya au majibu yasiyofaa yanayohusiana na mambo ya uchumi wako.